Kila kitu kiko sawa.
Okay, naona sio kinyonge.
Kabisa, tunaona tuna nuru, tunang'aa, kinyamwezi ya.
Okay. Okay. Sawa, ongea na Watanzania lakini pia utuambie ujio wa ngoma yako hii mpya, lakini pia ngoma inahusiana na nini?
Watanzania ni kwamba sina ya kuambia zaidi ya The Kid is back, mtoto wa Kimanyema, Return of Ninja Chikito, Suma Mnazaleti. Ukimya ulikuwa ni muda mrefu, now is time. Hatuna lingine, Watanzania kwenu ni hilo. Leo tuna launch video ya ngoma yangu mpya inaitwa Boss Kasema.
Okay.
Boss Kasema nikiwa namaanisha ngoma fulani kali hivi, una bang, unafanyeje na nini na vitu vingine vingi. So kiujumla ndo kinachoenda kufanyika. Tumeamua kuilaunch nyumbani kabisa Manzese, kuwaonesha watu nyumbani Mabibo na ukubwa kiasi gani.
Okay.
Mimi ndo nabii pekee ambaye nakubalika kwetu. Ushawahi kuona nabii anakubalika kwao?
Okay.
Ya, mimi ndo nabii wa kwanza anakubalika kwao.
Okay. Kwa nini ukimya ulikuwa mkubwa sana?
Ukimya ulikuwa na mambo mengi, majukumu mengine na mambo mengine hapa na pale, mambo ya kifamilia na mambo mengine ya maisha yao.
Okay. Sawa, unasema umerudi. Ni vitu gani vipi ambavyo Suma amerudi navyo sasa hivi?
Mziki ni ule ule, mziki ni ule ule, hakuna kitu kingine, ni kufanya mziki mzuri. Tumefanya video nzuri na package ya kutosha. Kwa hiyo badala ya Boss Kasema video siku 30 au wiki 3 tunaachia chupa lingine. Kwa hiyo itakuwa ni msiba, ni back to back project kubwa zaidi ya kubwa kwa kubwa na kubwa ya.
Okay. Muziki ni pesa. Kwa Suma imekaaje? Pesa ipo?
Mziki ni pesa. Kwa upande wangu naamini kwenye pesa, naamini na vitu vingine, kwa sababu unaposema mziki ni pesa, kuna watu wamewekeza pia, tumeona kuna watu wamewekeza. Mfano naweza nikasema Dayna Nyange alipanda ndege, unajua alitoka Tanzania akaenda Nigeria, unajua mbali Afrika Magharibi, akalipa gharama kubwa kufanya korabo kubwa, akalipa studio, akafanya ngoma na Davido, akawekeza video kubwa ya mamilioni yenye quality kubwa, lakini alivyokuja Bongo kama hakujatokea kitu. Kwa hiyo uwekezaji nao pia una mambo mengi, na ndio maana kwenye uwekezaji nimemuona hata ndugu yangu Bwana Saleh, Bwana Ali Saleh Kiba, Bwana Ali Kiba kajipigia zake mahaba Coco Beach, kashapunguza punguza mambo ya kwenda South Africa. Anaona kabisa kuna vitu vinaenda. Na goma limeenda mtaani, goma limeenda. Kwa hiyo sometimes tunaangalia haya mambo ya soko kurupuka.
Mbona kama okay, mbona kama unampiga kijembe Alikiba kashuti video beach tu imeisha.
Sijampiga kijembe, nimezungumzia, umeniuliza mziki ni pesa. Nikakwambia kwamba unaweza ukaweka na zisiende kazi. Umeona nimekupa mfano wa Dayna mpaka sisi skip project nyingine, inawezekana ame give up, amekata tamaa kutokana na kilichotokea. Unaweka mamilioni ya hela, kazi haziendi. Hata kuna wakati nyuma hapa lilikuja wimbi la wasanii kushoot video South Africa, mandege manini manini, watu wakakimbilia makolabo ya kimataifa. Mwisho wa siku tuko nao, tunapiga nao show za Lindi, Mtwara na Ngurukuru na Njilinji, Dodoma, Kigoma, Mwanza, tunamaliza shughuli ya.
Okay.
Okay, sawa. Kwenye investment ya pesa kwenye muziki unamaanisha kwamba wanapokuwa wanafanya mangoma nje na nini, labda mavideo makali, inabidi wafanye mapromotion pia kupromote kitu ambacho amekifanya ili kizungumziwa zaidi, kwa sababu umesema Dayna Nyange alifanya hivi, lakini amerudi hapa Bongo kama akijatokea kitu,
Hiyo imewakuta wengi. Hiyo nimetoa mfano Dayna na mfano mingine. Kuna wasanii walipiga makolabo makubwa lakini hayakwenda kokote. Nadhani malengo yalikuwa ni kwenda international. That's why kwa mimi ukiniuliza kuwekeza nguvu kubwa nitakudanganya. Niliwahi kuwekeza kwa Dani Joe Asante 2013. Siwezi kuwekeza kwa muda huo. Sasa hivi kwanza mniache. Kigoma inanihitaji, Mtwara wananihitaji. Umeona bwana, Tarime wananihitaji. Kwa hiyo ni muda kwanza wa kupiga vimeo na kuishi na watu wa mjini.
au sio?
Huko MTV, Tracy, Maglami hayo, Masound City waniwakilishe wenzangu, waniwakilishe. Itakuwa vizuri.
Hauna mpango kwa sasa hivi?
Asa mpango gani wakati ndo narudi mzee wangu? Ni na mpango mkubwa wa nini? Tunaishi kwanza hapa nyumbani. Watu wananihitaji kwenye show za Mbagala pia. Tuangalie kwanza hapa mambo ya kwenda kupiga show Arizona, Miami Beach, Las Vegas bado waniache kwanza.
Okay.
Mawenge nadhani wanalithibitisha Watanzania. Akitoa ngoma wanaenda kuangalia video kafanya nani, kavaeje. Wanaangalia shepu, watu wanakausha, baadaye mtaani hairoteti. Kwa hiyo nadhani labda pia alikuwa anamaanisha mziki mzuri, na hata ukiangalia mziki mzuri sidhani kama anafanya mziki mzuri. Unapotaja wanawake ambao wanaimba vizuri Tanzania, sidhani kama unaweza kumweka Hamisa Mobetto. Si kwa ubaya, nadhani ni ukweli na Watanzania wanalielewa hilo.
Okay.
Sasa atakayepinga, mimi siwezi kubishana na mawazo. Kila mtu ana mawazo yake, hayo ni ya kwangu. So naomba mtu aheshimu mawazo yangu.
Okay, sawa sawa. Mziki sasa hivi una mambo mengi sana. Umeona, tunaona wasanii ili kupata fame na nini wanatumia, kuna machawa, kuna mabodyguard. Vipi kwa upande wa Suma ndo amerudi sasa hivi, unasemaje kuhusiana naye?
Mabodyguard wanaweza wakatumika, lakini mimi natumia Knuckles team. Mimi ni mtu wa Knuckles team, kwa hiyo Knuckles team kila mtu anaelewa sisi ni watu wa ngumi. Kiujumla Knuckles ni watu wa ngumi. Kuna machampioni pale wakina Oscar Richard, Mfaume, King kabisa, mapafu ya mbwa.
Yeah.
Kuna watu wengi wakina Itaba, maboksa wako wengi pale kwetu wakina Pius Mpenda, mtu ana mkanda wa Abu African Boxing Union. Kwa hiyo sina haja ya kulindwa. Hata hapa nikitoka kuelekea Tip Top Lounge nitaongozana na Mfaume na mkanda wake. Sasa nani anaweza kuniletea fujo? Anataka kupigwa huyo. Hapo unazungumzia Knuckles Entertainment. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye ulinzi tutadili navyo vingine. Machawa ni sehemu ya kawaida, ukiwa na riziki watu watasogea. Nasubiri tu riziki zangu zifunguke, na kama zimefunguka na wakaribisha, kwa sababu hela hakula ipo. Nadhani Nuru unaiona kidogo.
Okay.
Ukimwangalia unaona kabisa huyu mtu hakuna mbambamba. Niko sawa, niko sawa kabisa.
Sawa sawa. Kwenye mabamsa hapo na machao inatajwa kwamba ni kama kumfanya msanii a trend zaidi. Wewe kwa upande wako unaamini mabamsa au ni kwa ajili ya kuwalinda au ni kwa ajili ya kutrend trend tu pamoja na fame?
Mimi mwaka 2010 kama umenifuatilia vizuri kwenye mziki, nilitoa wimbo unaitwa Nyota wa Mchezo. Alifanya Mesen Selector. Ile ngoma kuna mstari niliimba, ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. Ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. 2010 kulikuwa hakuna Instagram, hakuna WhatsApp.
Yeah, man. Yeah.
Nilikuwa najua umaarufu haupatikani tu kwa kuimba. Nilikuwa najua umaarufu unaweza usiimbe ukafanya kitu kingine nje ya nyimbo, ngoma ikaenda. Kwa hiyo unaponiuliza swali la hivyo, ina maana mimi ni mmoja wa watu ambao walioliona hilo muda mrefu ya.
Okay. Sawa.
Okay, sawa. Suma Mnazaleti alifanya vizuri sana kipindi cha nyuma. Nakumbuka moja ya ngoma ambayo alifanya vizuri ni ngoma ambayo alimshirikisha Ommy Dimpoz, ilikuwa bonge moja la ngoma. Comeback yako.
Kwa nini hii cycle inawataja watu watatu? Nadhani hao watatu wamejichagua kujiweka hivyo. Maana tunasema mziki ni brand. Hao watatu wameamua kujiweka hivyo na media zinawataja. Kwa hiyo hao wengine pia hawatakiwi kulalamika, wanatakiwa wajue kwa nini wale wanatajwa hawa watatu sana. Sisi hatutakiwi kulalamika. Kinachotakiwa na sisi tuangalie wale wamefanya nini kufika pale, na sisi tufanye tufike. All in all ni hilo. Sio kwamba kuna tatizo lingine la mziki au kuna rushwa zinatembea sana. Ni hivyo, ni hivyo. Angalia mwenzako kafanya nini, ndio kitu ambacho kinatakiwa. Lawama lawama zimekuwa nyingi lakini hazina msingi wowote.
Okay.
Suma mziki.